Jezi za mnyama zimeshazinduliwa. Wewe ambaye haujapata nafasi ya kuona, huu ndio muonekano wa jezi nyekundu ambayo mnyama anatumia katika michuano hii. Hii hapa, hii ndio nyekundu kama ambavyo unaiona hapa. Mambo ni mazuri kabisa. Hii ndio jezi nyekundu. Tukitoka hapa nikuonyeshe hii jezi nyekundu. Ukiondoka hapo kuna hii jezi, hii ndio blue ambayo tunavaa sisi Simba Sports Club katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika. Hii ni third kit. Lakini pia ukiondoka hapo jezi nyingine ambayo tutatumia ni hii hapa, jezi nyeupe ambayo sisi Simba Sports Club tutatumia katika michuano hii ya CAF. Jezi nyeupe ndio hii, nyekundu na ya blue nimekuonyesha tayari. Hizi ndio jezi ambazo tutatumia katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika. Tusikilize baadhi ya mashabiki wenyewe wanazungumza nini. Njoo Kikuji. Bwana Kikuji, mambo vipi?
Bila kuchoka.
Kama kawaida.
Ubaya ubwela.
Uko poa?
Umeona buti ya kazi? Kama kawaida ukiona hii buti Simba yuko kazini.
Ukiona hiyo imevaliwa hiyo.
Simba yuko kazini.
Acha bwana.
Hii buti haina mzai.
Ngoja, ngoja Kisugu, ngoja. Tajiri njoo, tajiri njoo, njoo. Tuangalie mbele hapa kwanza. Boss, habari yako?
Safi.
Mzima?
Safi.
Mbona umevaa tayari?
Ndio, tayari tushaachiwa.
Mzigo tayari ushaachiwa? Bwana, hebu tuambie kwanza kuna rangi ngapi?
Rangi ziko tatu.
Ziko tatu, ipi na ipi?
Ziko nyekundu, nyeupe na blue. Na blue.
Tuanzie kwenye nyeupe, nini umezingatia? Nyekundu pamoja na hii blue.
Sisi kwenye nyekundu tumezingatia rangi halisi za Simba. Sisi hatutoki kwenye rangi zetu. Simba ina rangi zake na ndio tulichokizingatia. Rangi nyeupe tumezingatia rangi nyeupe za Simba zenye michirizi mekundu, na blue tumekuja na rangi mpya ambayo itakuwa ni rangi of the year.
Rangi ya mwaka.
Rangi of the year.
Rangi ya mwaka tafsiri yake.
Hii ndio rangi of the year. Hii ni rangi ya mwaka.
Hii rangi ya mwaka ndio tafsiri yake. Sawa.
Rangi ya mwaka.
Jezi zinapatikana wapi? Zipo tayari na bei yake?
Jezi kuanzia sasa zinapatikana maduka yote ya Sandaland baada ya kuzinduliwa. Sandaland Kinondoni hapa tunapozindulia, Sandaland Kariakoo. Klabu ya Simba haitokuwa inauza jezi kwa sababu tuna maafa Kariakoo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa maduka yale ya klabu ya Simba yamefungwa.
Ndio.
Kwa hiyo wana Simba, washabiki wote waje Sandaland sokoni Kariakoo, Sandaland Kinondoni na Sandaland Bigiboni. Pote zitakuwepo. Jezi hizi ni chache.
Ndio.
Ni kwa ajili tu ya mashabiki wachache wa hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Ndio. Sawa.
Jezi hizi hazitauzwa jumla.
Hapo kwenye bei hapo zinapatikanaje?
Jezi hizi zitauzwa shilingi 45,000 kwa pisi moja.
Pisi moja.
Shilingi 45,000.
Hakutakuwa na jumla.
Hakutakuwa na jumla.
Hongera kaka.
Na nakushukuru.
Jezi ipo kaka.
Sisi tunatoa jezi kwa wakati kama tulivyoahidi. Sandaland iliahidi kwenye Simba, imekuja kutatua changamoto yote ya jezi na washabiki wataona na wameona, wameamini.
Jezi.
Kwa hiyo Sandaland ni big company.
Nimekupendeza.
Nakushukuru.
Mimi ni rangi gani? Nyeupe, nyekundu au blue? Ipi kali sana?
Wewe chaguo ni lako.
Nichague yote.
Chaguo ni lako.
Hongera tajiri.
Asante sana.
Asante sana. Bwana, mzigo umeona huo?
Ndio.
Mzigo umeona huo?
Mzigo nimeona na hapa nilikuwa nasubiria bei tu. Bei ndio nilikuwa naisubiria. Hapa tayari natakiwa nione 135,000. Mimi napita na zote tatu kama kawaida yangu. Jezi za Simba huwa nanunua tatu. Moja ya nyumbani, moja ya ugenini, moja ya mtoko wa safari.
Tatu zote.
Kwa mfano leo hapo tunaenda Mwanza. Mimi navaa uzi wangu wa kimataifa kabisa hapa na naenda Mwanza.
Leo hii
Leo hii 135,000 natoka hapa naingia kwa wakala.
kwenda Mwanza.
Na vaa jezi yangu ya blue ya kuendea Mwanza. Jezi ya nyekundu ni kwa ajili ya kesho kutwa tarehe 27. Alafu nyeupe ni ya ugenini. Sandaland huwa wanaga baya. Mimi kishatoa vitu vyake huwa mimi ninachoandaa ni bajeti. Nilikuwa nasubiria bei kwa hamu. Kwa hiyo mimi hapa kila kitu nanunua jezi yangu naondoka hapa hapa. Yeye amesema sijui Kariakoo kule sijui wapi. Mimi hapa hapa dukani kwake naondoka na mzigo wangu kabisa hapa.
Bwana, kila la heri mwanangu.
Bila kuchoka kaka.
Bwana, sasa ni zoezi la uzinduaji jezi yenye wanangu, tutaongea wote. Ngoja tuangalie wenyewe, ni zoezi la uzinduaji sasa wa jezi, shughuli nzima hii hapa ndio inaanza sasa. Tuangalie zoezi zima la uzinduzi wa jezi, semaji la CAF, mwenyekiti.